Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Leo siku ya Alhamis na kesho Ijumaa. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu imekuja ya kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuftah abwabu ljanna, kufunguliwa milango ya peponi, fi kulli yaumin ithnaini wal khamis, kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamisi. Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hizo fayaghfiru, humsamehe ila isipokuwa yule ambaye aliyekuwa mshirikina tu, na yule mtu ambaye ana mizozo, ana ugomvi kati yake na mtu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala huambia malaika ya kwamba andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa waacheni hivi hivi waliogombana hawa hawasamehewi madhambi yao mpaka kwanza wafanye sulhu wamalizane. Waacheni wawili hawa si hivi hivi waliogombana mpaka afanye sulhu ndio wasamehewe madhambi yao. Niwaombe kwenye siku hii ya Alhamisi, kila mmoja ambaye ana ugomvi na mwenzie wasameane, ili waingie katika daira hii ya wao miongoni mwa watu ambao wanasamehewa madhambi yao. Kusamehewa madhambi kwa kila mja kila siku ya Alhamisi na Jumatatu, isipokuwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na wale ambao wana ugomvi kati yao. Si vyema kuzozana, kugombana watu, inazuieni kusamehewa na madhambi, kusamehewa madhambi mlionayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.